Mwaka 2000, miaka 24 iliyopita, hapo mapema bosi, mimi nilianza kabla. Hii ngoma nimeipiga miaka 33 non stop. Na sina mpango kabisa wa kuacha ngoma hii. Yaani hii ngoma napigana nayo. Na kwa kusema mimi nitapigana, haina maana wenzangu nao wasipigane. Tunapigana wote. Hatutaki biashara ya kustaafu siasa wakati maonevu, wakati makandamizi, wakati utapeli katika siasa za nchi yetu unaendelea. Tunapumzikaje? Tutapambana mpaka siku ya kuingia kaburini, bila kujali wewe ni mwenyekiti ama wewe ni katibu ama wewe ni mbunge, lakini kazi ya kudai haki katika taifa letu haikuwa temporary. Hii ni permanent feature. Unaniambia nikastaafu, tunayowapigania yametimia. Hivi tungekuwa tunalipwa kodi na wananchi mngesemaje? Hivi watu wote hawa wanajitolea. Wamekuja hapa wanajitolea, sio wa serikali hawa. Wangekuwa CCM wanalipwa posho. Lakini watu wetu wote hawa wanakazi kwa kujitolea kwa mapenzi mema ya nchi. Mnawaambia wastaafu kwa sababu mnaona fulani amechoka. Ya mimi Mbowe nimechoka. Hebu muangalieni Rais Trump ana miaka mingapi na Mbowe na miaka mingapi? Hebu tafuta marais wazee huku duniani alafu useme na wewe Mbowe ni mzee sana. Wapi bwana? Sasa unaona mzee sana, lakini tunaweza tukakutana mtaani vile vile tukasalimiana. Hakuna cha ushawishi kupungua. Chama kilichokosa ushawishi hakiwezi kusimamia chaguzi ndani ya nchi kwa chini ya miaka miwili, kikaweka mifumo kuanzia vitongoji na vijiji mpaka kikafika taifa. Nimesema awali, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sijui ni tathmini gani unayofanya kuona ushawishi wetu unaopungua. Tunaita maandamano ya watu wetu waliouawa, waliopigwa risasi, waliotekwa. Mambo ya kweli. Polisi wanatanda Dar es Salaam nzima na mabomu na kila aina ya silaha. Wananchi wasipotokeza unasema ni Chadema mmefeli. Hivi ni Chadema tumefeli ama ni vyombo vya dola vimefeli kwa kuingiza dola barabarani kuwaumiza raia wao wanaodai haki zao? Sasa sisi tunafanya kazi ya utume, wala tutegemei shukrani, na lawama ni sehemu ya kutuimarisha. Namna mnavyozidi kutulaumu sisi ndio tunajipanga tumalize biashara hii, tukae ndani ya vikao, tukae mkao wa kwenda mbele kufanya kazi ya siasa. Sisi hatutapoa wala hatutaboa.